Iko makosa nimefanya? Iko makosa? Mimi niliangalia na mimi si mjinga. Wasifikirie mimi ni mjinga.
Kama uko na personal challenges, please, if you have your own personal challenges in the position that you are serving in government, address your personal challenges as an individual. Don't hide behind the veil of your ethnic community or your region.
Kabila sasa imeshuka chini na shetani ameweza kuishinda, na tunasema shetani afanye namna gani?
Unaongea na hasira kubwa na nguvu, ni kama unataka kuuma mtu. Boss, tulia, uwanja ni mdogo bwana, miaka ni mingi, usipasuke.
Wewe hapana kuja hapa kusomea watu ya mlima. Sisi si wa kabila, sisi ni wazalendo.
Nimesikia kuna mkabila. Mimi najua mkabila hajaingia Ukambani, anatembea huko kwa mlima. Mkimuona mwambie Ukambani kuna shida ingine, asiongeze shida hapa. Asijaribu kuleta ukabila hapa.
Nawaambia kuna watu wananidharau. Kwani hii madharau inafanywa sisi hatukujua. Kama unadharauliwa si utafute njia na ujisort. You know that is how life is.
Unakuja kulecture watu ya Mount Kenya ukiwa nani? Msidharau sisi kwa sababu tulipeana kura kwa kupenda. Msituchukue ufala.
Why is it that kila mtu around you ana complain about you, you as a person?
Mimi nataka kuambia wewe, enda kwenu.
Wewe, wewe.
Rigathi GACHAGUA afanye kazi yake. Wewe kama uko bunge, unganisha wabunge, endesha siasa ya bunge.
Wewe si ujikaze hata ufikishe wabunge 5. Sasa wewe uko na unatembea na wabunge wanne. Wanne kutoka area moja. Utakuja kumanage aje majority leader wa National Assembly mwenye anatembea na hai, jaribu.
Na I want you to ignore those people. And I want these leaders from now not to respond to them. Give them the contempt card.
Hii maneno ya selfishness unaiweka ni me, alafu unaiweka ni kwamba ni region fulani peke yake na ni wewe peke yako.